Ndugu zangu, nianze kuzungumza na nashukuru kwa uwepo wa Hamisi Livembe. Ni rafiki yangu na ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Taifa. Ndani ya jumuiya, nje ya jumuiya tunafahamiana. Karibu sana, karibu Kariakoo. Na nashukuru kwa umuhimu wako wa kuja kwenye uchaguzi huu. Unaona ni jinsi gani jumuiya ya wafanyabiashara ilivyo imara na ilivyo madhubuti. Mmezungumza kuhusu migogoro. Ni kweli jumuiya hizi mbili zina migogoro. Mimi naomba nizungumze kama kutatua hizi changamoto ili nipunguze maswali, nipate muda mwingi wa kupokea maswali yenu. Kwa dhati kabisa jumuiya hizi mbili zina changamoto. Na ukweli kwamba Lutindi ulifukuzwa na mimi pamoja. Tuongee ukweli, ukweli utatujenga. Tunatumia muda mwingi kudanganyana hapa sit down. Ukweli tulifukuzwa kwenye uongozi wa taifa, mimi na Lutindi. Mimi niliweza kuondoka mapema, mwenzangu akabaki. Sababu ya mimi kuondoka ni kwamba nilisimamia JWK, taifa ilikuwa inataka JWT, mashahidi wako hapa. Tukasema hapana, maamuzi yakatoka kule kwamba jamani, jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo ijitransform iwe taifa. Mimi nimechaguliwa na Kariakoo, huku nyuma na halmashauri yangu, siwezi kujiamkia na kusema leo naibadilisha Kariakoo iwe taifa, lakini tulishaanza process. Tulianza kama alivyosema Livembe, ni rafiki yangu ndani ya jumuiya, nje ya jumuiya. Tukakubaliana. Alivyoingia, niliingia madarakani kabla yake. Nilivyoingia mimi tukakaa tukasema tutengeneze hizi jumuiya kwa dhati ya mioyo yetu, tutengeneze hizi jumuiya, tuwe na nguvu moja. Tukakaa kikao, tukakubaliana mimi na Livembe. Kwanza nilituma timu yangu ikakae kwao, akiwepo Tadei Mbwana na wengine, wakajadiliana, wakaniletea majibu. Nikasema ni wazo zuri, tushirikiane. Naomba utulivu riziki kidogo ili nikiongea niweze kuflow vizuri. Tukienda kwa utulivu tutajenga jumuiya na Mungu atatusaidia mbele ya safari.
Honesty. Honesty. Unajua umekuwa na fujo muda mwingi.
Sasa tukakubaliana kwamba hebu tuendeni kwa utulivu jamani. Tukakubaliana kwamba ni tutengeneze bodi ya uongozi ambayo Kariakoo ishirikishwe. Mwenyekiti wa taifa Hamisi Livembe akaniandikia barua ya kuteuzi kwa kamati ya mahusiano na uratibu taifa, na nikaingia kwenye uongozi. Haikuwa jambo jepesi. Makamu wangu mwenyekiti, unajua tulivutana pale, iweje jumuiya Kariakoo imezwe na taifa? Nikasema mwisho wa siku haya ni majina, kila mfanyabiashara na tini na leseni, tujenge nyumba moja, tutengeneze nguvu ya pamoja, tusichume hii dhambi tunaitengeneza hapa. Narudia kuwasihi na kuambia kwa dhati ya moyo wangu, tusichume hii dhambi tunaitengeneza hapa. Ilisha practice nyuma na matokeo yake tukayaona. Livembe aliniandikia barua, nikaingia kwenye uongozi na nikafanya kazi ya uongozi. Nilienda Bukoba kwa ndugu yangu pale, nikasuluhisha migogoro. Lakini kizungumkuti kilichotokea from nowhere, tulivyoingia taifa kwenye bodi, na tuliandaa mkutano wa Lutindi. Na hii mambo ya vurugu vurugu saa nyingine ni asili ya mtu. Hii chuki chuki na ugomvi ugomvi ni asili pia, huwezi kukataa. Ni kama mimi na hasira, mimi ni asili yangu. Inawezekana labda ni Masai, nachukiaga mambo ya kijingajinga na kuaga na hasira. Kwa hiyo hata hizi vurugu alizosema Mwinyi na Lutindi ni ukweli, yani zina hizi nyingi. Mtu anaona raha tu kuvuruga. Tulipofika kule, koramu ya kura ilivyoenda, niliangalia upepo nikasema hii si kazi ya kujitolea. Kwa nini niende kuhangaika na ndugu zangu? Mimi nikachapa lapa. Lakini taifa wakatuchapisha mwendo. Na hoja alisimamia ndugu yangu Henga. Lutindi wakakutoa. Walipokutoa ukatoka. Jumuiya hizi hazijawahi kukaa pamoja. Tunaishi kwenye migogoro, migogoro, migogoro. Sasa tunaulizana, tunapokwenda mbele, kwa nini hatuna lugha moja? Which is correct. Lugha moja inapatikana kwenye vikao vya ndani kabla mjaenda mbele. Mimi nimebeba maslahi yangu ya Kariakoo, ya wafanyabiashara wa Kariakoo, na mikutano mingi tukienda TRA, mimi natetea watu wangu wa Kariakoo. Ndio hizi kashfa zote unazisikia hapa kwamba nasema hivi nasema hivi, ni ukweli. Naenda TRA nawaambia, jamani, pale Kariakoo msirudi. Mwenyekiti tufanyeje? Naambia sasa nendeni mkasubiri kule kago kule kuliko subiri dukani kwa nani? Kwa mfanya biashara. Kwanza unamtengenezea headache. Wewe umesoma kodi, huyu hajasoma kodi. Kwa nini ukae dukani kwake? Nendeni mkasubiri kwenye kago kule.
Tukienda kwenye kago tukiona limekuwa gumu, tunaambia sasa sikilizeni, fanyeni hivi. Lakini huwezi kuambia msije, hatuna dola ya kuambia msije. Lakini tunazungumza kwa kuteteana. Kama tuliweza kupenetrate mpaka kwa mheshimiwa rais wa nchi, tukamweleza swala la machinga na rais akalitamka hadharani, akaagiza waziri wa Selemani Jafo, nenda Kariakoo kaa nao wasikilize. Akamwambia kamishna mkuu wa mapato, nenda Kariakoo kaa nao wasikilize. Jamani, kuna effort gani unataka tena zaidi? Mimi leo wananituhumu eti nasema wamachinga ni wadogo zangu. Guys, tulikuwa tunaonekana sisi ni hovyo, machinga wako juu wakati tunaingia madarakani. Lakini tumepenetrate taratibu, tukaambia kabla ya lolote serikalini kufanya, sisi ni wakubwa, hawa ni wadogo. Hawa ni wadogo zetu. Hawawezi kuwa jeuri hata kama wana vitambi. Sisi ni kaka zao. Hilo ni kosa. Lakini pia kuna kamati imeundwa na mkuu wa mkoa na wajumbe wengine wako hapa. Wanatakiwa, mkuu wa mkoa amesharatibu, tumeshapata na zoezi la kamati ile, tumeshakaa mezani, tumeshapata majibu. Sasa haya mambo mengine tuwe na utu. Haya mambo mengine tuwe na binadamu, tuwe na utu. Tuende taratibu. Kujenga jumuiya ilikuwa kazi ndogo. Kujenga jumuiya kwangu wamepita makatibu wakuu watatu. Haikuwa kazi nyepesi. Ni busara na hekima ya Mwenyezi Mungu amesaidia. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa Chawasapi hapa. Siku moja tumeondoka hapa na viongozi wa taifa, tukakwenda makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Lumumba. Tukakutana na Kanali Abdrahmani Kinana, akiwemo na yule alikuwa msemaji wa taifa, sasa hivi sijui kwa Morogoro kule, Shaka Hamidu Shaka. Tukakaa tukaeleza kuhusu swala la vitenge. Ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mzee Kinana akasema, nyinyi wafanya biashara mna pointi nzuri sana. Tatizo lenu mnawaachia hawa wanasiasa wanaenda huko kufanya maamuzi yenu nyie. Msikwepe siasa, ingieni huko mkatoe maamuzi yenu nyie. Alitufungua macho.
Habari za saizi, kwa majina naitwa Fatma Rashid, natokea soko la spare za pikipiki. Nashukuru ndugu mwenyekiti, ndugu Chelsea au Martin Mbwana. Swali langu ni moja. Umezungumza kwamba wewe na mwenyekiti wa JWT ni marafiki wa ndani na nje, na pia umekiri kwamba kuna mgogoro baina ya T na K. Sasa nitaka kujua ikiwa nyinyi ni marafiki nje na ndani, yani imekuwaje nyinyi mkiwa ni marafiki and still bado kuna mgogoro kati ya T na K? Sasa urafiki wenu hasa uko kwenye nini na unasaidia nini? Hilo ni swali langu la kwanza. Swali la pili, madhaifu umesema mwenye umekiri kwamba yalikuwepo na wewe ukiwa ni kiongozi. Je, unakuja kutuomba tena ridhaa ya kutuongoza tena? Tuna uhakika gani kama utatuondolea hayo matatizo wakati wewe ulikuwepo wakati hiyo migogoro inatokea na unakiri ilikuwepo? Yaani una kitu kingine kipi kipya ambacho utakuja kubadilisha? Asante.
Nakushukuru. Mimi Fatma, ni kwamba urafiki wangu na Hamisi Livembe wa nje na ndani ya jumuiya upo kama kila mmoja ni mwenyekiti wa taasisi anazoziongoza. Mimi ni mwenyekiti wa JWK, yeye mwenyekiti wa JWT. Conflict of interest inapotokea, wengine wanavuta huku, wengine wanaenda huku. Lazima mtu usimamie kwenye jumuiya unayoongoza, lakini ana homework ya kufanya, kwa sababu mwisho wa siku hakuna maslahi yoyote mtu anayopata kwenye migogoro. Hakuna maslahi yoyote, ni personal interest za mtu, au ni chuki tu ya Chelsea labda kumjua au kumwona, au gundu tu kwamba Chelsea tu hatumpendi anaongoza. Lakini niwaambie hakuna kwenye jumuiya ya Kariakoo labda akaunti imeshiba, watu wanamishiana hela wanapeleka, au taifa kule kuna mahela. Ni chuki na fitna ambazo unaziona hata wewe mwenyewe hapa jinsi watu wanatumia muscles kuvuruga. Lakini hatuna tatizo zaidi ya tumie homework. Na homework inataka ujasiri. Mimi wakati naiongoza jumuiya yangu ya Kariakoo, nimekwambia nilikuwa na makatibu watatu. Lazima usimame kile kitu unachokiamini na lazima uipeleke jumuiya imove iende mbele. Sasa kuna kuhaswa hapo na kuna kustruggle za kipekee. Kwa hiyo mwenyekiti bahati nzuri amekuja, ana homework ya kufanya. Watu wazima kama sisi, naomba niwarudie kueleza vizuri. Hizi taasisi za hiari. Hapa leo unaweza kusema hii jumuiya ya JWT fukuza hawa toka. Naombeni sana na kamati, msitoke na mpasuko. Dhambi hii ilikuwepo nyuma, JWT, JWK Kariakoo na cha Wasafi. Ilikuwa dhambi hii. Lakini hivi vyama vya hiari na serikali inapokea vyama vyote, haiwezi kuambia hapa usije. Wanapokea tu. Unapopenetrate kwenda kule juu ukipeleka matatizo yako wanayapokea. Ni busara itumike kuzijenga hizi jumuiya ziwe kitu kimoja. Swala la pili, madhaifu yapo. Kama binadamu, hata serikali ya Mama Samia ina madhaifu, hata familia yako na ndoa yako ina madhaifu. Namna gani mtaendea na kuyatatua madhaifu kwa hekima na busara? Tusifike kama tulivyofika hapa, mtu anatoleana tuhuma za ndani za uongo. Ashumi ni mfanyabiashara, niko na shughuli zangu hapa, nimekuja kujitolea tu. Lakini hata ile kumuonesha appreciation, ya mtu anakupiga madongo ya uongo, wewe unafikiri mtu unajisikiaje? Ndio maana jumuiya hii ya JWK ilifungwaga, watu waliizira wakaacha. Kwenye uongozi wangu mimi sasa hivi makamu wangu hagombei, naibu katibu hagombei, tunayeweka hazina hagombei. Watu unafanya kuwabembeleza wachukue fomu, lakini I'm so proud kwenye uongozi huu fomu ni 200,000 watu wanachukua kwa sababu wanaona jumuiya ina umuhimu, jumuiya ina manufaa. Ukiwakwaza watu wanakuachia jumuiya, wanakaa kipembeni. Huwezi kuwalazimisha, huwezi kuwarubuni kwa nguvu waingie.